A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye leo ni siku ya Jumatano ya tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2026 au 2026. Ni kauli yetu mbiu, siku tatu nyumani ama ine tumetangaza uwepo wa dua, ambayo dua hii ni kutokamana na kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Shaabani. Sasa kipindi cha mwezi mtukufu wa Shaabani ni kipindi cha mavuno, ni kipindi cha kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku ya Jumatano tumeichagua kwa sababu ikiingia magharibi ndio ishakuwa Alhamisi. Ratiba ya dua yetu kwa kweli leo ikifika salatul magharibi, mchana huu tunaendelea na visomo mbalimbali. Mchana huu wale watu waliosibiwa na majini, mashetani, mapepo, wanaopayuka payuka, wanaojisikia vibaya, ni dua tiba mchana kutwa nzima leo, japo ni kawaida yetu kila leo na kila siku. Sasa leo watafanyiwa visomo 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 kuendelea. Lakini pia ikifika magharibi kutasaliwa rakaa mbili za salatul haja. Rakaa mbili hizi ni ndefu, rakaa moja tu itakuwa ni juzuu nzima na rakaa ya pili itakuwa ni robo au nusu juzuu nyingine. Sala hii ni sala yenye na tija. Lengo la sala hii ni kutiania kila mwenye majini mwilini wasambaratike, na kwa sababu swala ilivyo inamdhalilisha shaitani, na utaona kweli muujiza wa sala na Qur'ani. Utamkuta mtu anasali huku anapiga kelele kutokana na ile Qur'ani inayosomwa, atayumba, atafanya nini? Kwa sababu ile Qur'ani anaisikiliza akiwa amesoma. Ndio maana tunasema hata yule ambaye hayuko na tahara tunaweza tukamwambia simama tu kwenye ile sala ili usikilize kisomo kwa muda mrefu. Ukisikiliza kwa kusimama ni dhiki, jasho zitakutoka pale na shetani atapata tabu. Na wengi kwa kweli huwa wanapona sana kupitia kisomo hichi. Lakini pia ni kisomo chenye faida nyingi sana. Ni kisomo ambacho ni shortcut, pia tunakitumia kwa wale watu ambao wameshindikana. Mtu anasomewa na ruqya, si amekaa tu chini, asimame ndani ya sala uone habari yake kubwa kweli kweli. Inshallah, narju min Allah, tunatarajia kwa Mwenyezi Mungu matarajio ya kheri. Kwa hiyo ratiba ya leo itakuwa hivyo. Lakini sasa ile dua yetu kubwa tuloitangaza na kuitangaza itaanza saa 7 usiku kamili, itaendelea saa 8, saa 9, saa 10 mpaka 11 sala ndo tuna stop. Dua hii ya usiku haipumzishwi, hatupumziki hata kidogo. Tutaanza kufungua na kutawassal na majina adhim, majina matukufu ya Allah mwanzo. Lakini pia tutatia nia zetu kabla ya dua, kila mmoja saa ya kufunguliwa, saa ya ushindi. Si tumeelezwa ma huwa asbabu nasru? Asbabu nasru ni zipi sababu za kufanikiwa? Sayati asbabu nasr biqiyamil laili, sababu za ushindi ni sala za usiku. Imam Shafi anasema man talaba al-ula fasahal layal, anayetaka ukubwa, anayetaka mafanikio, anayetaka cheo, basi atafute usiku. Lakini pia tumemwona Mtume sallallahu alaihi wasallama Akimwambia sahaba wake Abdullahi ibn Umar Aba Abdurrahman radhiyallahu ta'ala anhu, asema Abdullahi ni'ma rajul, Abdullah ni mtu mzuri, fa in kana yusalli min al-layl, kama angekuwa anashikamana na hizi sala za usiku. Wanasema toka siku hiyo hajaacha kusimama kisimamo cha usiku mpaka akaondoka duniani. Walillahi alhamdu, ahamu shay. Nasi tunasema leo tutasimama usiku kucha biidhnillahi alkarim, na tutamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia sawia na sambamba na hayo yote hayo, kinachohitajika cha msingi sana katika sala yetu hii, tukimaliza asubuhi tutaamka tukiwa na saumu insha Allah, kusindikiza na saumu. Lakini pia badala ya hapo Ijumaa, tukishasali Ijumaa tutalazimika kutoa sadaka ya kumchinja mnyama, tutapika na vyakula na tutawakirimu watu. Nafikiri haya mambo matatu ni makubwa, Mwenyezi Mungu atajibu insha Allah. Lakini pia kwa sababu tutakuwa wengi, wazee, vijana, watoto, na kila mmoja ana daraja yake, na ndimi za watu 40 tu peke yake ni dua. Kwa yule ambaye amechelewa hakufika, afike kwa haraka mno. Leo jitahidi ikifika saa 7 mchana ya hapa kwetu, ambao kule Marekani itakuwa ni saa 1 asubuhi takriban, uhakikishe umeshaorodhesha majina yako, sadaka yako, lakini pia jitahidi utupigie kabisa pale upatapo kipindi hichi. Lakini pia hata wale ambao ndo wataamka hawajakiona hichi kipindi, akikiona muda umekwenda atupigie tu, hakuna shida, kwa sababu dua yetu mpaka usiku. Kwa hiyo hapa mbele yetu tunasema tuna masaa karibia 13 na 4, bado dua itakuwa haijaanza nafikiri. Kwa hiyo waliokuwepo mikoani wanaweza kuruka kwa haraka insha Allah. Tukiwa Dar es Salaam magharibi itaanza dua hii ya raka 2, lakini saa 7 usiku zitaanza dua hizo kubwa kubwa. Angalizo, so hizi ni dua za usiku hizi na watu wana mambo yao mengi. Hii dua ukija ghafla tu hautoingizwa katika dua hii kwa shauri ya kiusalama. Itakiwa ufike mapema, uorodheshwe, alafu baada ya hapo ukaguliwe vizuri, tukujoinishe kwenye dua kama hii. Lakini pia jambo jingine muhimu sana, tupigie simu, tuma majina ambaye yuko mbali, na usikose sadaka yako, tukuombe Mungu insha Allahu Taala. Tumia namba hizo nazituma kwa mara ya pili. Yule ambaye yupo Kenya, angalia hiyo namba iliyokuwa juu hapo, ambao namba hiyo ya juu jina lake inaitwa Irshad Ray. Hiyo ni namba ya Safaricom. Alafu kwa wengine kuna namba A, B, C na D kama mnavyoona kwenye hizo karatasi. Chagua tu, unataka Airtel Money, unataka M-Pesa, unataka Halopesa, unataka kitu gani, zote ziko hapo na zote zimesajiliwa. Lakini pia sawia na hayo yote yote, muhimu zaidi kwa waliokuwa nje, anayetumia MoneyGram, Western Union au Ria, basi pia vile vile jina ndo hilo juu tu, Athmani Michael Kupaza. Angalia spelling usikosee, ili kusudi iendane na ID tuliokuwa nayo. Dua hii inaweza ikawa live insha Allah au isiwe live. Tutaangalia maelezo ya mafundi wetu mitambo kama itakuwa live la, lakini pia inaweza isiwe live kwa ajili ya kustiriana. Inaweza isiwe live kwa ajili ya kustiriana, lakini ndio hivyo. Popote ulipo tupo insha Allah. Karibuni kwa huduma mbalimbali, lakini nirudie kusema hii Shaabani endelea kutoa sadaka kila siku kila siku kila siku. Na hatusemi kwamba hizo sadaka uzilete hapa, popote pale, lakini kila siku jitahidi kutoa na kuomba, kutoa na kuomba. Hizi ni siku za dua sana, mpaka nami nikapata hamu Nikushirikisheni kwa pamoja jamanini, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusiache haya masiku yakaondoka hivi hivi. Na insha Allah yoyote yule ambaye atajoin katika dua hii hata kwa nia tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampokelee maombi yake. Mtu mmoja ananiambia, Shekhe, kama nitafanikiwa utapata zawadi. Utafanikiwa, hizi ni siku za kufanikiwa. Nyie mtafanikiwa na mimi nitafanikiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa. Wacha tumuombe. Mimi binafsi nitamuomba Allah mambo mengi makubwa, riziki zizidi kufunguka, na ninyi pia vile vile nitakuombeeni Mungu, lakini pia tutaomba kwa pamoja. Inshallah. Sina mengi sana, ili nafikiri ni tangazo muhimu na nafikiri la mwisho. Kama litatokea jingine, ahlan wa sahlan wa marhaban. Wa ila huna yakfi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.